Habari za nyakati hizi, hii ni Sabini TV, mimi ni mwana michezo wako Saidi Sabini. Nataka nikujuze habari za punde zilizotufikia. Mbwana Ally Samatta ameweza kuvunja rekodi mpya ambayo ameiweka kama Mtanzania, akiendeleza kuweka kimiani magoli katika timu yake ya Aston Villa.
Got into it, again, makes the save, and Rodri nearly scored again. It's a good save in the end. Switch the mark Engels to Rodri at half time.
Leo katika mchezo wa fainali ambao unachezwa huko Wembley muda huu, Mbwana Ally Samatta ameweza kupata goli lake la kwenye mashindano hayo ya Carabao akiwa amecheza mechi ya pili na akishinda goli la kwanza.
Just because of this, Engels does exactly the same as what Gilbert did. Doesn't deal with it, loses Rodri. He's a big bigger Rodri to be fair, but the better there than those set pieces.
Mbwana Ally Samatta ameonekana akiwa mwenye furaha sana baada ya kuweza kuweka goli hilo kimiani, akipokea cross nzuri kutoka upande wa kushoto uliopigwa na target.
Well, it's a good save by Rodri Kevin De Bruyne take this.
Hata hivyo, Mbwana Ally Samatta amefanya hivyo kuweka rekodi ambayo amekuwa mchezaji wa Aston Villa wa 15 kuweza kushinda katika fainali hizo tano ambazo sita Aston Villa wameweza kucheza katika kombe la ligi huko nchini Uingereza.
City knocking at that door again. Such a good corner, they just give away for Aston Villa.
Mbwana Ally Samatta ambaye ameweza kucheza aina ya soka ambao Watanzania wengi tuliweza kuona, aliweza kupokea mipira mingi ambayo ameipokea, na hata hivyo timu ya Aston Villa leo imeonekana hata zoezi ilivyokuwa inacheza kwa aina ya kwamba wanataka wapeleke mipira mingi katika lango la Manchester City, mipira ambayo iko juu ili iweze kumfikia Mbwana Ally Samatta.
Just close, isn't it? Substitute minutes to go. It certainly is. There's just got that feeling, don't you? I mean, Manchester City aren't quite coming into theirs. To in the second half.
Hata hivyo Mbwana Ally Samatta ameweza kutupeleka kidedea kutokana na yeye uchezaji wake na kutuonyesha kwamba tunaweza tukaenda tunapotaka kufika.
They were very much in there with a real shout.
Hivyo ameweza kupelekea Manchester City kuweza kwenda mpaka half time ikiwa na goli 2-1 na kuifanya timu ya Aston Villa iweze kurudi mchezoni.
Fernandinho into Alexander Zinchenko.
Mpaka kipindi cha pili kinaelekea, Mbwana Ally Samatta anaendelea kucheza vizuri sana na ameweza kuwagea support kubwa timu ya Aston Villa, na hata akina Jack Grealish nao wanaona kama wanashaanza kumwamini Mbwana Samatta na wanaweza kuleta mipira mingi ili Samatta ambaye aonekana akiwa na madhara kuweza kumfikia langoni kwa timu pinzani.
De Bruyne. Scratch a few from that range. Bernardo Silva.
Douglas Luiz, wakina Jack Grealish, wakina Trezeguet, wakina Jack Grealish wameonekana wakiwa wanacheza mchezo mzuri sana mbele wakiwa na Mbwana Samatta.
Bernardo Silva has been the big one game last two starts for Tactical to play
Hata hivyo Aston Villa ambayo inacheza na Manchester City hii, Manchester City ambayo ipo kwenye ubora mkubwa sana, wamekuwa wakiweza kuwashambulia Aston Villa kwa kucheza mpira wao wa kudominate kati sana.
David Silva is a player expected to be replaced. Trying to see if Foden to get further. I think he out here
Na Kamba ameshindwa kuweza kucheza aina ya mpira ambao watu wengi walitegemea anaweza kucheza, kwamba angeweza kumudu defense ya Manchester City na angeweza kuwafanya washambuliaji wa Manchester City wasiweze kutanua uwanja.
Foden
Lakini alipoingia Kevin De Bruyne mchezo umebadilika sana. This time tunaona Manchester City wanaweza kwenda kwa haraka sana kwenye lango la mpinzani, na wakina Bernardo Silva baada ya kuingia Aguero amekuwa akipata space kubwa sana. Kwa hiyo this time tunavyoona Manchester City goli 2, Aston Villa goli 1, ni mchezo ambao unaenda kasi sana. Kwa hiyo Samatta all the best ameweza kutunyanyua wa Tanzania, na hii imekuwa historia mpya katika soka letu la Tanzania kuwa na Mtanzania wa kwanza ambaye amecheza katika uwanja wa Wembley na kufunga.
It was against that.
Nikukumbushe tu Mbwana Ally Samatta alianza kuzifunga timu za Uingereza baada ya kukutana na timu ya Liverpool katika mchezo Champions League huko barani Ulaya na katika kiwanja kikubwa kabisa cha Anfield ambacho kiwanja cha kihistoria.
Bradley standing ovation Silva, last season that you have to treasure every moment you get to watch it. A big break at the club, isn't he?
Mbwana Ally Samatta aliweza kufunga goli la kichwa ambao alipokea cross safi kutoka upande wa kushoto, upande ule ambao amepigiwa cross katika mechi ya Anfield Champions League, na ndio upande ule ambao alipigiwa cross leo katika uwanja wa Wembley.
Be so lovely to see him get to the Manchester City do with it. So Bernardo Silva
Hivyo Mbwana Samatta anaendeleza rekodi yake nzuri ambayo anaipambania ya kufunga timu kubwa. Hata hivyo Mbwana Samatta ameweza kutuonesha Watanzania kwamba yeye ni aina ya striker ambaye kama atapata nafasi nyingi zitatengenezwa na timu anaweza akafunga magoli.
In the middle of midfield as it looks, with on his right hand side.
Hivyo hata mimi napata moyo wa kuona Mbwana Samatta, japokuwa Aston Villa wanaweza kawa na msimu mbaya msimu huu, wanaweza hata wakashindwa kubaki kwenye Premier League.
As David Silva's 400th touch second game Manchester City colours.
Mimi naona kabisa Samatta ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kubaki katika ligi kuu ya Uingereza. Kuna baadhi ya timu zitaona huduma yake inafaa na wataweza kumchukua Mbwana Ally Samatta. Mbwana Ally Samatta ni aina ya mchezaji ambaye ni hatari sana kwenye lango la mpinzani, hasa kwenye mipira ya juu.
Again, a little bit heavily by United.
Mbwana Ally Samatta ameweza kuwagea Aston Villa faraja uwanjani muda huu, na Aston Villa wameweza kuenda kwa kasi kuamini kwamba mechi haijaisha na wanabidi waende kufanya kile wanachokiweza kuweza kuona kwamba wanaweza kusawazisha. Na Manchester City nao kwa muda huu wameweza kuwaona kwamba Mbwana Ally Samatta ni mchezaji hatari sana, na wao wameweza kuwa na tahadhari ambayo wanacheza kwa kumlinda.
So they have lost their last four matches to Manchester City. So they can take the tactic there in those four matches. It doesn't mean it's never once City 17.
Hata kina John Stone wakina Fernandinho wameweza kuona mipira inavyokuwa inatoka pembeni, wameweza kuwa wakimdhibiti watu wawili ili Mbwana Samatta asipate space.
That's a corner.
Kama ukimwona goalkeeper Bravo anavyomshangaa Mbwana Samatta akiwa anapiga diving header kama samaki.
Just before to 2-1 sounds a good result
Mbwana Samatta yupo very good in hair, na kama Hapo kwenye hilo goli ameweza kuruka kichwa akiweza kukipeleka mbali kabisa, ambao unashangaa jinsi gani ambaye ameweza kuchagua engo akiwa amepiga mpira kwa kichwa. Mbwana Ally Samatta ameweza kutimiza rekodi yake mwenyewe ambayo sidhani kama katika miaka ya karibuni itakuwa ni rahisi kwa wachezaji wa Tanzania kuweza kufikia rekodi hiyo. Kufunga katika uwanja wa Wembley is absolutely fantastic, it is a phenomenon, it is amazing. Mimi kiukweli Mbwana Ally Samatta naweza kusema ni aina ya mchezaji ambaye kiukweli leo sisi hata kama Aston Villa wataweza kupoteza mchezo, sisi kama Watanzania tumeweza kushinda mchezo huo, kwa sababu mpaka muda huu ambao tunaweza kuongea ni Tanzania moja na nchi zingine ambazo zitacheza kwenye mchezo huo, ukitoa mbali wafungaji wa Manchester City, sisi tumeongoza kwa mchezo huo. Mbwana Ally Samatta, na kabla ya mechi niliweza kusema kwamba nakutakia kila laheri na nikasema dua za Watanzania zinakusubiri. Nadhani ni sahihi, na kwa wakati huu Mungu ameweza kusikia dua zetu na Watanzania ambao mbalimbali katika viwanja mbalimbali katika miji mbalimbali na mikoa mbalimbali, dua zao zilikuwa zinaomba tu wewe uweze kufunga ili uweze kuonekana. Watanzania tuko pamoja na wewe, na kwa historia uliyotengeneza ni historia ambayo wewe na mimi na vitukuu vetu na vijukuu vetu vitakuja kushangilia na kuja kusema kwamba alikuwepo Mbwana Ally Samatta, alikuwepo Mbwana Ally Samatta, alikuwepo Mbwana Ally Samatta. Kwa maana kwamba nimerudia mara tatu jina lako, ni kwamba ni mchezaji ambaye una historia kubwa sana katika nchi yetu Tanzania this time. Na this time tunasema kwamba in Tanzania wewe ni super legend, wewe ni super captain, wewe ni kapteno. Mbwana Ally Samatta anaingia katika kitabu cha kihistoria katika Tanzania. Nasema asante kwa sababu hii ni Sabini TV ambayo tumekuletea habari zilizotokea hivi punde za breaking news za Mbwana Ally Samatta kuweza kuvunja rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga katika mechi ya fainali ya Carabao Cup huko nchini Uingereza katika uwanja mkubwa wa nchi ya Uingereza wa Wembley, na hivi Mbwana Samatta amekuwa katika kitabu cha historia. Hadi muda mwingine, nasema asante, usisahau kusubscribe Sabini TV. Mbwana Samatta, all the best.
Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.